Kwa njia ya maneno au kwa njia ya maandiko. Ukisoma Mwanzo 5, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 5, ukasoma mstari ule wa kwanza, anasema hiki ndicho kizazi, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Kwa hiyo kumbuka hili neno alilikuta lipo. Kwa hiyo Musa alikuwa ni msomi aliyekuwa anasoma vizuri. Alijua kwamba Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, akawabariki, akawaita jina lao Adamu wote wawili siku ile alipowaumba. Ndio maana huwa anasema kwamba unaposoma neno Adamu maana yake ni mwanadamu. Kwa hiyo Musa anajaribu kujua kwamba aha, kumbe yule mwanamke na yule mwanamke na yule mwanaume wote waliitwa wanadamu. Jina ambalo mwanamke aliitwa kwamba ni Eva au mwanamke, hilo aliitwa sio na Mungu, aliitwa na Adamu, kwamba huyu ataitwa mwanamke kwa sababu ametwaliwa katika ubavu. Lakini Musa alichokijua ya kwamba Mungu aliumba mwanadamu kwa jinsia mbili, mwanaume na mwanamke. Ndio maana anafafanua hivyo. Ukisoma pia sura ya 6, ukisoma ule mstari wa 9, unasema hivi: hivi ndizo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Kwa hiyo Musa alijua vizuri ya kwamba aha, alikuwepo Musa aliyekwenda pamoja, alikuwepo Nuhu aliyekwenda pamoja na Mungu. Alikuwa mwaminifu sana na akajua na ukoo wake. Kwa hiyo Musa sasa alipoyajua haya yote akayatunza, ndio maana Mungu alimchagua. Ndio maana Mungu aliamua kumtumia awe kiongozi kabisa. Ndio maana aliamua kwamba Mungu akaona sina mtu mwingine wa kumtumia ila ni huyu anayejua historia nzima ya kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Na ndio maana wanasema hivi, ndio maana hata sisi kwa mfano, ukitaka ya kwamba Mungu akubariki kabisa, ukitaka Mungu akuinue kabisa, akupiganie kabisa, fanya kitu kimoja tu, tunza maneno ya Mungu.
Kabisa, kabisa, tu maneno ya Mungu
Nakwambia ukweli kabisa.
kabisa.
Tunza maneno ya Mungu, yaweke katika moyo wako.
Tunza moyo wako,
Mungu atakuheshimu, Mungu atakutumia, Mungu atakutumia.
Mungu atakuheshimu.
Musa hakuchaguliwa hivi hivi.
Hivi hivi
Musa hakukataa hivi hivi.
Musa hivi hivi
Atakataaje?
kwa mtoto wa binti Farao, anakula, analala, anatunzwa, amesomeshwa, ameinuliwa.
Farao anakula, anaishi, analala, anatunzwa, amesomeshwa, ameinuliwa.
Atakataaje?
Atakataaje? Alikataa kwa sababu alijua historia vizuri.
Alikataa kwa sababu alijua vizuri.
Ndio maana akapokea mafunuo kutoka kwa Mungu moja kwa moja.
Akapokea mafunuo kutoka kwa Mungu moja kwa moja.
Mungu akaamua kumtumia.
Mungu akaamua
Ukisoma Kutoka sura ile ya tatu, ukisoma ule mstari, ukisoma Kutoka sura ile ya tatu, ukasoma vizuri, utaona Mungu aliamua sasa amtumie.
tatu, ukisoma sura ile ya tatu, utaona Mungu aliamua
Amtumie kwa sababu gani?
amtumie.
Anajua vizuri.
Anajua
Ngoja tusome mstari wa 3 mpaka 4.
Ngoja tusome mstari wa
Kwanza tusome kuanzia mstari wa kwanza.
tusome kuanzia mstari wa kwanza.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto.
Malaika wa Bwana akamtokea mstari wa pili
Musa kae na kabila langu nikae.
kae na kabila langu
Hii inatuzuilisha kwamba mtu akikubali ya kwamba afadhali nipate mateso, lakini nikae kuyatunza maneno ya Mungu.
Hii inatuzuilisha kwamba mtu akikubali ya kwamba afadhali nipate mateso, lakini nikae kuyatunza maneno ya Mungu, afadhali niteseke, lakini nikae na neno la Mungu, afadhali nipate shida, lakini nikae na neno la Mungu.
Afadhali niteseke, lakini nikae na neno la Mungu. Afadhali nipate shida, lakini nikae na neno la Mungu. Ni lazima Mungu amtumie tu.
Ni lazima Mungu
Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana, akubariki sana. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu.
Mungu akubariki sana msikilizaji wangu.
Katika somo linalofuata nitakufundisha watu wengine ambao walitunza maneno ya Mungu, waliyachunguza maandiko na Mungu akafanya nini nao, ili tutakapoingia kuchambua kitabu kimoja kimoja, Mungu aweze kutusaidia.
Katika somo linalofuata nitakufundisha watu wengine labda ambao walitunza maneno ya Mungu, waliyachunguza maandiko na Mungu akafanya nini nao, ili tutakapoingia kuchambua kitabu kimoja kimoja, Mungu aweze kutusaidia.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno la leo.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno la leo.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu.
Asante kwa sababu unaweza.
Asante kwa sababu unaweza.
Asante kwa sababu unatupenda.
Asante kwa sababu unatupenda.
Asante kwa sababu wewe ni jana na leo na hata milele.
Asante kwa sababu wewe ni jana na leo na hata milele.
Asante Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni.
Asante Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni.
Endelea kutufundisha, endelea kutuinua katika jina la Yesu Kristo.
Endelea kutufundisha, endelea kutuinua katika jina la Yesu Kristo.
Naomba na kushukuru.
Naomba na kushukuru.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu awabariki sana.
Naitwa mchungaji Cosmas Bunzari Kanunu.
Naitwa mchungaji Cosmas Bunzari Kanunu.
Niko Efeso, kituo cha maisha mapya.
Niko Efeso kituo cha maisha mapya.
Karibu tujifunze Biblia Efeso.
Karibu tujifunze Biblia Efeso.
Na Mungu akubariki sana.
Na Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.